Morrison ndo anawapa kiburi, sio Morrison peke yake.
Wachezaji kwa jumla wa Yanga wanatupa jeuri.
Wachezaji wote kiujumla tuko vizuri.
Sisi tuko vizuri
Kwanza mimi jeuri ya kwanza naitoa kwa kochi wangu, kocha ambaye wa viungo. Yanga ina pumzi, Yanga ina stamina, Yanga inacheza mpira wenye burudani, Yanga anajua kucheza mpira kama Barcelona, Yanga anajua kucheza mpira show.
kama Barcelona.
Kama mtu, kuna mtu sasa hivi anaitwa yule, mimi namuita jina lake, namuita Jet Li. Siwezi kumuita tena kwa sababu yule ni fundi. Mtu acheza mpira na data kwenye juu kama Zinedine Zidane bwana.
Hatujawahi kuona wewe.
Wewe vipi mimi sijawahi kuona tangia nizaliwe.
Kiukweli Tanzania tulimisi Tanzania.
Hii yake jamani, mimi nashangaa.
Hapa Tanzania hapa.
Wewe Morrison ulikuwa wapi? Muda mwingi ulifanya nini? Ungekuja Yanga muda wote.
Kuna wawili kama wale.
Aisee, wewe unajua kama Jet Li mwanangu. Yaani kule ulifanya hivi.
Fundi, yani Morrison ni fundi.
Alafu kule wapi? Kule Singida baba ilikuwa hatari. Sisi tunasemaje?
Na uwanja mbovu hapo.
Simba tunamtaka muda wote sisi aje.
Yanga sio kushindana na
Kivyovyote vile.
Lakini wanasema na Deo Kanda vitu kama vile.
Simba. Hakuna kitu kama hiko.
Hakuna Deo Kanda mbovu yule.
Wewe umemwona wapi?
Deo Kanda anaukimbia mpira.
Anakimbia mpira.
Yule mama yule Morrison. Morrison anamfuata beki.
Bernardo Morrison.
Yule anamfuata anamtisha. Uliangalia mechi baina ya Yanga na Singida? Mimi niko pale Singida. Alimgongesha beki. Papa ikarudi. Beki mama akatoa bonge la cross.
Kama Jet Li.
Kama Jet Li.
Kama baba unaniambia takataka zile mtoto wa Deo Kanda.
Yaani Yanga imetimia.
Yule si takataka yule.
Huko kamati ya ulinzi unamkuta Lamine Moro.
Yule fundi, yani yule ni fundi. Mtu kama Haruna Niyonzima Fabregas, una Morris, una Mapinduzi Balama, hii kipenseli jamani, au nimpe mwandiko.
Achana naye mtoto wa Kisenyi. Ui. Kipenseli iko. Kimefanya mtu kaonekana mbovu.
Pale mbele una Ipe. Na mtu kama David Moringa. Nyuma kule kuna mtu ambaye mwenye mbavu kama kipindi kile beki wetu namkumbuka beki wetu alikuwa nani?
Waziri wa ulinzi huyo. Vincent Busu, Vincent Busu.
Vicente Bosu.
Sasa kuna waziri wa ulinzi.
Mbavu zote unapita wapi wewe?
Kwa matumaini ubingwa msharudisha sasa hivi.
Na
Kabisa.
Sio matumaini, Yanga bingwa kaka.
ubingwa anachukua. Labda watu hela zao, sio wamezoea kutoa hela kwa marefari. Jana amebeba, umeona hii?
Sana na marefa.
Umeona hii? Umeona hii?
Mbeleko hiyo, mbeleko hiyo.
Hii mbeleko ya Simba jana alivyobebwa.
Hii ni mbeleko jana.
Sawa, wamenyimwa goli la wazi, wakasema offside. Simba hapo kata ile goli pata ile kwa offside, lakini wamesema goli.
Goli la offside kabisa. Kubwa Simba linafunga magoli offside.
La wao wamesema sio goli. Fuadi anafuatana na watu wawili, anakabwa na mabeki wawili. Wanamuingiza ndani ya boksi, wanasema sio penalty. Hayo yote tunaacha.
Kipa na mpira kwenye eneo lake.
Unaambia paulo.
Kipa na mpira na eneo lake.
Hii nao waandishi mtusaidie ni nini?
Kipa anajidaidai. Mtu anakuja anakanyagwa.
Waandishi mtusaidie jamani, ni nini?
Kanyaga.
Anakanyagwa hivi.
Da.
Watu wanasema eti foul ipigwe upande
Hapa anapea kadi ya
Tuambieni wewe, tuambieni
wa Prison,
njano vile vile.
waandishi.
wa nani wa nani?
Walo.
Wanani wa madui.
Mwadui. Sasa sio mpira.
Eti wanataka kisasi eti.
Mpira, hebu niambie kosa gani kwa Yanga? Kosa lipi? Sawa kwa nani, kwa Jafari Mohamed. Watu wanabika oh, sijui nini penalty, kwambia ile sio penalty. Hilo uko nje eneo la mwisho.
Leo sisi haina kubebwa babu.
Sasa hatujabeba sehemu aina yote. Sisi Yanga tutabaki kwa Yanga na mpira tunajua.
Kuna mtu kabebwa?
Morris wewe, kama mtu anampenda Morris piga makelele.
Fundi Bernardo. Bernardo Morrison.
Mbeleko ya Simba hiyo.
Bali kuisha.
Kwisha habari yao.
Mchezaji wa Prison huo.